Kuna swala mbili ambaye haina sunna ya kablia. Kuna swala ya faradhi mbili haina sunna ya kablia. Kuna mtu anajua hapo? Salati aljumaa, kwanza ni salati aljumaa. Salati aljumaa haina sunna ya kablia. Ya kwanza ni salati aljumaa. Swala ya Ijumaa, ndugu yangu, umekuja msikitini mapema, wewe swala raka mbili mbili, lakini itakapofika inaadhiniwa wakati khatibu yuko juu ya mimbar, inaadhiniwa, akimaliza kuadhini usisimame tena pale kuswali kama unavyofanya baadhi ya watu. Sawa? Hakuna sunna ya kablia ya kabla aljumaa. Umeingia msikitini bado swala raka mbili tahiyatul masjid. Khatibu yuko juu ya mimbar tahiyatul masjid, lakini hakuna sunna ya kablia. Si raka. Lakini baada ya salati aljumaa, hii ni muhimu hapo. Ukishaswali salati aljumaa msikitini, ukaamua kuswali sunna ya baadia ya Ijumaa msikitini, utaswali raka nne. Raka mbili utatoa salamu, raka mbili utatoa salamu. Na ukiamua kwenda kuswali sunna ya baadia nyumbani, utaswali raka mbili peke yake. Ambapo hii Waislamu wengi leo hawaijui ndugu zangu. Unamkuta mtu baada aljumaa anasimama na swali raka mbili. Ni gani hiyo umeswali ndugu yangu? Msikitini. Na ndio unaona kulingana na hadithi hii ambayo Mtume aliwahimiza maswahaba na yeye mwenyewe alikuwa akifanya, wanasema wanazuni kana kwamba Mtume anawahimiza Waislamu waende wakaswali swala za sunna manyumbani. Ndio maana nyumbani ikawa raka mbili, hapa msikitini raka nne. Sasa wengi wa Waislamu hawajui hilo.